أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Baada ya mengi tuliyoyazungumza kuhusu dola na dini, umeadia wakati wa kuieleza dola ya Kiislamu ni ipi, hususan katika zama zetu tunazoziishi za sasa. Na mada ya leo nitazungumzia kuhusu mabadi'u dawla al-islamiyya, misingi inaojengewa yulake dola ya Kiislamu, kwa sababu mfumo wowote au sheria yoyote ni lazima ibuniwe juu la misingi ya kiimani. Hata leo sisi tukisoma tupata Uislamu una misingi: sala unayoiswali, saumu unayoifunga, haji na sampuli mbalimbali za hukumu unazozitekeleza, hizi zimejengwa yula imani. Na bila ya imani matekelezo haya yote unayoyatekeleza hayana natija. Kwa hivyo serikali ya Kiislamu imejengwa yula misingi gani? Taban nitatosheka na misingi minne peke yake. Na hapa ndiyo yatakakana sisi tuwe tutakuwa na zipimo za kufafanua dola ya Kiislamu ni ipi na dola isiyo ya Kiislamu ni ipi. Kwa sababu mara nyingi sisi huhadawa na baadhi ya mambo. Dola kuwa ya Kiislamu ni lazima kabla ya kila kitu ikamilike kwenye misingi hii, kabla ya bendera, kabla ya kuwa husali ule mtawala au haswali. Nyingi yao zinazoziita dola za Kiislamu utakuta pengine Uislamu wake hauzidi kwenye bendera imezoandika Allahu Akbar, au kwenye bendera imezoandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ahlan wa sahlan, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah iko yule kitwa chetu na ndio bendera yetu. Lakini hujaumaliza Uislamu hapo. Ila ingalikuwa na mimi pia kisha kuvaa shati kawa nyuma imeandika Allah na mbele imeandika Muhammad, au mbele imeandika Allah nyuma Muhammad, ndio ameshamaliza kazi ya Uislamu. Yani ndio maana bendera kwa dola ni kama nguo kwa mtu. Kama wewe pale unapovaa, huyu uonesha ni Muislamu, ukiulizwa nini, unaambia amevaa kandu na nini Na kofia, kuzie na tasbihi pengine kama imeingia na Ramadhani, uvuta na uradi. Tumefahamiana, ni zitu zizuri, ni vazi ambalo lina heshima ya Kiislamu, lakini silo linaloueleza Uislamu kihakika. Waweza kupata kanzu na kofia ikawa ndani yake kuna mtu ni Muislamu wa kihakika, na waweza kupata kanzu na kofia ikawa ndani yake ni ibilisi. Hivi hivi ndivyo bendera au majina pia. Haitoshi leo kusikia dola yaitwa dola Islamia ikawa ndio ishakuwa ya Kiislamu. Haitoshi leo kuwa chama cha Kiislamu kwa mujarrad wa kuankuliwa ni Alhizbul Islami. Leo utasikia mara nyingi watu kisha kukipa jina, ukipa jina cha Uislamu kwamba imekwisha. Leo utateka wengine utawasikia wamekora kutukua Uislamu, utasikia Alhizbu Demokrati Alislami. Mambo kutezea watu, chama cha demokrasia cha Kiislamu. Sasa walikutana vipi demokrasia na Uislamu? Walipambana wapi? Walikuwa lini pamoja? Wengine utasikia kukwambia Alhizbu Alishtiraki Alislami, chama cha kikomunisti cha Kiislamu. Subhanallah. Komunisti katika misingi yake hii tutakao kuizungumza leo, misingi ya dola ya Kiislamu. Ukisikia misingi ya kikomunisti, mmoja wana msingi wa uita mabda khurafati din. Katika itikadi ya kikomunisti kwamba dini ni zitu za khurafa, zitu za kisuperstition. Ndio wakanena ad-dinu afyunu shu'ub, dini ni bangi, ni ulevi wa kulaza watu, na matatizo yote yaliyoko duniani yameletwa na dini haya. Ndio itikadi za kikomunisti. Wakomunisti waamini kwamba aloiunda dini ni mbepari, kama alivyoiunda dola. Aliiunda dola kupata yeye nguvu mbepari, akaiunda na dini kumpiga sindano za Gandhi raia. Inna Allaha ma'a sabirin bwana. Ya wao yamekuwa tena, Mungu kiwa ametujalia tutafaulu, kiwa hakutujalia hatutofaulu. Subiri. Sasa tumetawaliwa tena, kiwa nkibaki kiwa nani, sikusubiri tu tena paka pale Mungu atakapokutoa kheri yake, na kheri hutoka kwenye matumbo ya shari. Sasa wakomunisti wanena hii, mwezisikia hizi lugha? Hizi lugha ndio zinazolalisha watu, ndio zinaolaza thaura. Watu badali waamshwe, wafanye thaura, wafanye mapinduzi, hupigwa kwa inna Allaha ma'a sabirin. Ndio wakaja wakanena dini ni afyunu shu'ub, ni ulevi, ni sindano za Gandhi hupigwa raia walale ili wasiamke wakapambana na mabopari. Kwa hivyo mabopari ndo waliounda kitu hiki. Sasa wewe huwaje leo ukaja ukaunda chama ukakiita Alhizbu Shuyui Alislami au Alhizbu Alishtiraki Alislami, chama cha kikomunisti cha Kiislamu. Soma leo Arabuni, watu wengine maneno haya ukiyanena pale wakati wake huwa, nakumbuka siku moja hapa karibu kutolewa msikitini hapa, niliponena masala ya chama kinachotawali Iraki cha Saddam Hussein, watu wakijua ni chama gani? Wale waliposimama wote kwa sababu tu kumuona Saddam Hussein huswali kwenye TV na bendera imeandikwa Allahu Akbar. Kauliza hapa siku ya Juma, kawa balaya, kamotolewa mimi kwenye dini siku ile. Lakini chama kinachopekesha itikadi ya Saddam kwa ni Alhizbul Ba'thi Al-Ishtiraki, kimeundwa na Myahudi Mkristo Aflaq, ndio aloasisi, ndio mwalimu wa Saddam Hussein. Kristo ndio alokiasisi Alhizbul Ba'thi Al-Ishtiraki. Katika itikadi za chama anachotawali Saddam hakuna dini, hakuna Mungu, hakuna Mungu kabisa. Ndio itikadi za Hizbul Ba'th. Lakini huku kwamba sisi shida yetu huwa hatuna khalfia, mara nyingi hatuna background, upandia mambo kwa kati.
Huwa basi imepita, tuiulize yatoka wapi, yenda wapi. Tukiingia kati tukaingia na hamasa zetu za jihadi, na jihadi zetu za mabarazani, zikiadi ya kweli pia wenye kupigana jihadi hakuna, huwa ni zile za mabarazani. Tukawa huwa hatutambui alo Muislamu asoko Muislamu, anaotupeka kwenye Uislamu asiyotupeka kwenye Uislamu, tukawa tuendeme tu, sababu hatusomi tarikhi, hatumwandami mtu kimisingi, atoka wapi na endao wapi. Sasa nataka kuwa vipi tutapima kitu cha dini au si cha dini? Ila nini? Si nguo kama nilivyowaambia, si bendera kuandikwa la ilaha illallah wallahu allahu akbar, si jina kuwa tu limetiwa al-Islamia, aweza kuwa jina si la Kiislamu, chama kikawa cha Islamu, kwa maana hakuna neno Uislamu. Mathalan leo chama kinachotishia watu Turuki hakina jina la Kiislamu, chaitwa Hizbul Adala, chama cha uadilifu, lakini misingi yake ya Kiislamu. Ina si muhimu kama wewe kwa nkulo Muhammad, Ali, Umar, nani, si muhimu, sio inaothibitisha Uislamu wako kama jina. Zitendo zako ndio zinazothibitisha Uislamu wako. Ila sisi tumekuwa tosheka na maina tu yao. Sasa misingi ya Kiislamu kuifanya dola iwe ni ya Kiislamu, nimewambia ni misingi mingapi? Minne. Msingi wa kwanza twaweza kuwa mkuu kwa Kiarabu ni mabda'u hukumatullah, serikali ya Mungu. Huu ndio msingi wa kwanza. Dola ya nani? Ni ya Mungu. Nini maana daula ni ya Mungu? Hukumatullah, daula dinia, dola ya kidini. Ni nini maana ya msingi hunu? Tutaka tuueleze. Pili, tumeutoa wapi msingi hunu? Ni nini maana yake na watoka wapi kwenye Qur'ani? Nikianza na swala la pili, ndugu zangu, kitu cha kwanza kinachomfanya mtu ni Muislamu ni tauhidi. Ama twakhtalifiana hapa? Ni nini? Ni la ilaha illa Allah. Hii ndio maana ya tauhidi. Na kitu cha kwanza kinachofanya kila kitu kiwe cha Kiislamu au si cha Kiislamu ni la ilaha illa Allah. Kama wewe mtu akitaka kuwa Muislamu ni kupiga shahada anene la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ndio ufunguo kuingia kwenye Uislamu. Vile vile dola, serikali ikitaka kuwa ya Kiislamu kwanza ni lazima ipige shahada, ndio huu msingi wa kwanza. Ile serikali ipige shahada kwa katiba yake, iwe na shahada. Ni nini maana ya tauhid? Shahada. Shahada yamaanisha ni kutokubali Mungu isipokuwa yeye Allah peke yake. Ndio maana ya shahada. Yeye ndiyo alioumba, yeye ndiyo anaostahiki kuabudiwa, yeye ndiyo anaostahiki kuweka sheria, yeye ndiyo anaostahiki kunena ni nani atakayekutawali, yeye ndiyo anaostahiki kunena mambo yataendeshwa vipi. Hiyo ndio maana ya la ilaha illa Allah, na hiyo ndio mabda'u hukumatullah. Kwanza serikali ni ya nani? Ni ya Mungu. Na hapa ndipo nataka kuwasomea sasa zifungu za katiba hii nilionayo hapa mkononi, na wale watakao kujua Kiingereza pia ningewaomba, ziko hapa library kwa Kiingereza pia zimefasiriwa kwa Kiingereza. Hii ni nuskha ya Kiarabu nilionayo. Hii ndio katiba inayohukumu Irani sasa hivi kutoka Imam Khomeini aite mapinduzi. Hii ndio katiba, imeandikwa kwa Kiarabu, kwa Kiingereza, iko pia kwa Kifursi. Nataka kuwasomea sura ya kwanza katika katiba hii, asli ya pili yasemaje? Asli ya pili yanena yaqumu nidhamu aljamhuriya alislamia, mfumo Wa Jamhuri ya Kiislamu Irani imejengwa juu ya misingi hiyo inayofuata. Ndio hii tunaozungumza, misingi inayofanya dola kuwa ya nini? Ya Kiislamu, si bendera. Kwanza, al-imanu billahi al-ahad, kumwamini Mwenyezi Mungu mpweke, yani la, kisha imetoka kwenye bracket, la ilaha illa Allah. Kwa hivyo kwanza twaisilimisha dola ili iwe ya nini? Ya Kiislamu. Na hapa ndipo mimi siku ile ya referendum watu walipokuwa wako kwenye voti, tunataka Wako draft ama tunataka Bomas ama hii tulionayo. Maana tulikuwa kwenye mikono yetu. Sasa Kenya tuko na katiba ngapi? Tatu. Kwa tuko na Bomas ambayo ndio katiba iliyokubaliwa na nani? Na raia. Kisha tuko na Wako ambayo ni katiba ilikuwa ya Kibaki na kikundi chake. Kisha tukawa na hii ni tulionayo tuliowekewa kutoka baada kupata uhuru mpaka leo. Nikajaribu kuwafahamisha watu kwamba twaipinga katiba ya Wako, mswada wa Wako, kama Waislamu twaipinga, lakini si kidini. Simamo yangu ilikuwa hivi, si kwamba Wako draft iko kinyume na msahafu, Bomas iko sawa na msahafu, si hivyo. Ni kwa sababu kama Waislamu wa Kenya, kama raia, twamwambia Kibaki, huwezi kutuamulia wewe peke yako kinyume na raia wote. Alikiuka misingi ya demokrasia. Lakini katika utangulizi wa Wako na Bomas na hii tulionayo, zote za mkataa Mungu. Watu watakaoelewe vitu kama hizi, zote hazina shahada, zote zimebuniwa juu ya msingi unaoitwa secularism, kuepua, kuseparate kati ya dini na dola. Zote zimejengwa kwenye msingi unaonena ma lillahi fahuwa lillah wa ma liqaisara fahuwa liqaisar. Cha Mungu ni cha Mungu na cha mfalume ni cha mfalume. Wajua maana yake? Yani Mungu nabaki misikitini, kama wanaotuambia leo baadhi ya waheshimiwa. Tumefahamiana, umheshimiwa amezovaa kanzu ya Kiislamu atuambia sisi kwamba mashehe, fanyeni kazi msikitini na mkizidiwa na wakati kaangalieni wake zenu majumbani. Wajua maana yake hii? Hii ni secularism. Ndio maana ya maneno haya. Yani maana yake msiingilie dini, pekeni Mungu msikitini. Ndio maana hivi ndipo katiba zote zinavyozungumza za ulimwengu. Kwa hivyo usije ukaitumia dini mahala ambapo kwamba si pake, utaka uwe na hadhari. Tumefahamiana? Wa ila Bomas pia imejengwa juu ya msingi wa kufranullah, kumkataa Mungu asiingie kwenye siasa. Tumefahamiana? Toba nikinena namna hii ni sineni tuzipige zita katiba zote, kama nilivyowaambia juzi, tukizungumza na Uislamu tuzungumze kwenye mazingira yake. Sisi tuko Kenya, twahukumiwa kwenye misingi ya kidemokrasia, lakini tukiingia tuingie kidemokrasia, tusigawanye tikiti za Uislamu upande hunu na upande mwingine. Ala kulli hal. Kwa hivyo yatuambia al-imanu billah, yani la ilaha illa Allah. Yaendelea katiba kutufafanulia nini maana ya la ilaha illa Allah, si kuketi bunge kutunga sharia nyinyi. Yaendelea katiba yatuambia watafarrudihi, kwamba Mungu peke yake ndiyo mwenye haki ya hakimia wa tashri', ya kutawali na kuweka sharia. Hiyo ni ya Mungu. Ndio maana ya la ilaha illa Allah ya dola. Waluzumi taslimi li amri, na ni lazima wafuasi wa dola hii wasarenda mbele ya Mwenyezi Mungu, amehukumu ni hivi ni hivi. Fikiri tumeelewana mpaka hapo. Bado ya sherehe katiba, tuko kwenye mabda ya kwanza. Pili, al-imanu bil wahyi al-ilahi, kuamini msahafu Qur'ani ndio wahi.
Ndio dola itakuwa ya Kiislamu. Iwe Qur'ani ndio dauruhul asas na dauri lake la kimsingi Qur'ani fi bayani alqawanin, katika kubaini kanuni za dola lazima zitukuliwe wapi? Kwenye Qur'ani. Ndio dola itakuwa ya nini? Ya Kiislamu. Bado tatu, al-imanu bil ma'ad, kuamini siku ya kiyama iweko ndani ya nini? Ya dola. Na dauri la siku, imani hii siku ya kiyama ina dauri kubwa katika kujenga maisha ya wanadamu. Sitaki kuieleza kwa urefu sasa hivi. Mtu anaoamini kiyama na asoamini tofauti katika kuishi, watu hawa wawili wana tofauti kubwa katika kumjenga mwanadamu. Haya ndiyo tunaoita sisi mabda'u hukumatillah. Msingi wa kwanza, dola ni iwe ni dola ya Mungu, serikali ya Mungu, utawala wa Mungu, sheria ya nani? Ya Mungu. Huo ni msingi wa kwanza, na ukitaka aya zake utazipata tele katika Qur'an. Mwenyezi Mungu atuambia inil hukmu illa lillah. Nani atakaye kuidai kuinua mkono kwamba yeye uko pamoja na Mungu katika kuweka sharia? Subhanallah. Sisi ustaajabu tukiona watu sujudia watu. Shirki iko kwenye kusujudia watu tu. Shirki iko kwenye kumweka Mungu wa pili akatunga sharia, pia ni shirki. Shirki haiko tu kwenye kumwangalia mtu, ewe ule huabudu sanamu. Mbangapi leo katika sisi waabudu masanamu? Shirki ni pana, ndugu zangu. Leo ule mtu anaoketi kwenye kiti akatunga sharia, nani amemweka? Alaysa Allahu biahkamil hakimin. Nani alompa sharia, alompa uwezo ule wa kuweza kuketi kwenye kiti yeye, kama ni wako, kama ni mwingine, akabuni sheria na akawa yeye adai atajua kuwaendesha wanadamu? Huyo ametukua nafasi ya Mungu. Inil hukmu illa lillah, hukmu ni ya Mwenyezi Mungu peke yake. Waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun. Ule atakaye kuhukumu kwa sheria, kwa kanuni zisokuwa za Mwenyezi Mungu, basi huyo ni kafiri. Qur'ani yatuambia. Na katika aya nyingine Qur'ani yatuambia waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humudh dhalimun. Katika Qur'ani nyingine, katika aya nyingine yatuambia faulaika humul fasiqun. Shiriwa kafir, dhalim, fasiq. Sifa tatu hizi ziko kwenye Qur'ani kwa mtu anayetumia sheria isokuwa ya Mungu, kwa mtu anayetii kanuni zisokuwa za Mungu. Hili ndio mabdau hukumatu Allah. Kwa hivyo ni kuamini mtawala ni Mungu, katiba ya Mungu, sheria ya Mungu, kanuni za Mungu. Ndio step ya kwanza itakuwa dola imepita kwenye nini? Kwenye Uislamu. Pili, mabdau hukumatil insan. Uislamu katika kipindi unachoamini kwamba serikali na utawala katika dola ya Kiislamu ni wa Mungu, kipindi hiko hiko waamini utawala pia ni wa mwanadamu. Na hapa ndipo napenda tutulie vizuri sasa katika kuzitanganya karata hizi mbili, baina hukumatullah wa hukumatul insan, ili tusingie kwenye gurupu la Khawarij na tusingie kwenye gurupu la Almaniyin au secularism, watu wa demokrasia. Tusingie kwenye gurupu zote mbili. Kwa nini tusingie kwenye hukumatul Khawarij? Khawarij walipoambiwa serikali iliwe ya Mungu, sharuti mtawala awe ni Mungu na hakuna nafasi ya mwanadamu kutawali, wao walitarajia kwamba sharti Mungu ateremshe mwenyewe kiti na bunge lake. Ndio wakampa tabu sana Imam Ali. Wakati Imam Ali alipokuwa khalifa katika khalifa wanne, alipokuya kukapiganwa zita za Siffin, yeye na Muawiya, Zita zikaendelea zikaendelea, mwisho kisa kirefu sitaki kuingia kwa tafsili, kukainuliwa nini? Miswahafu. Kule Muawiya alipoona mushindwa akaketi akala bunge na Amr bin al-As. Amr bin al-As akamwambia tuinue miswahafu kwenye mafumo, kukainuliwa miswahafu kwenye mafumo. Ilipoinuliwa ile miswahafu kwenye mafumo iliwapiga jeshi la Imam Ali mapande mawili. Muarikhina watuambia wale makurai ndio wingi walongia kwenye kundi la Khawarij, wale mahafidhul Qur'ani sijui nini, wale wako watu nena mswahafu ule, tuwezi tena kupigana, tutapiga iye watu wameinua mswahafu kule, ile basata simpleness, mswahafu ule. Imam Ali ilikuwa rai yake kwamba ile miswahafu ni ya uhadazi na zita lazima zifanye nini? Ziendelee. Lakini ikawa kundi kubwa huku limekata limeona mswahafu, wamesahau kwamba wao wana kiongozi au fahamu uzuri zaidi ule mswahafu. Akawa lazima zita zisimame, zikasimamishwa zita. Ziliposimamishwa zita ikawa ni kufanywa nini? Mazungumzo ya amani. Kukaafikiana kwamba Imam Ali atoe mjumbe na Muawiya atoe mjumbe, wajumbe wawili wakae wazungumze, watakalokukubaliana wao na watakalokuamua wao ndilo. Muawiya akanena, mimi mjumbe wangu ni Amru ibn al-As. Taban Amru ibn al-As rajulun hakim, wenyewe walikimwita dahiyatul Arab, mjanja wa Kiarabu yani. Kwa ile mitezo ya kisiasa ijua vizuri sana. Imam Ali alipomuona Amr bin al-As kule, akaona hakuna atakayekuweza kupambana kwa hikma na busara ya Amr bin al-As, hakuna mwezao isipokuwa na Abdullah bin Abbas. Imam Ali akapropose nani? Ibn Abbas kwenye jeshi lake, atoke Ibn Abbas. Ibn Abbas ndio atakayekumweza Amr bin al-As. Taban Ibn Abbas alikuwa bado ni mchanga mdogo wa umri. Aklia sasa za watu mara nyingi hupimwa kwa umri, akili huhesabiwa kwa umri na akili huhesabiwa kwa umri. Jamaa wakanena, la, itakuwaje Abdullah bin Abbas kijana mtoto, na sisi tuko wako watu hapa kama kina Abu Musa al-Ash'ari amepevuka mtu mzima. Jamanini, Abdullah Abu Musa al-Ash'ari atakwenda kupekwa makosa na Amr bin al-As, hawezi kupambana na Amr bin al-As na takwa yake na kila kitu, lakini haya mambo mengine hii siasa la lazima Abu Musa al-Ash'ari. Imam Ali awaambia Abdullah bin Abbas, ambia sasa nende Abdullah bin Abbas, nende Abu Musa al-Ash'ari. Kawa umemdhakit, umembana Imam Ali lazima. Abu Musa al-Ash'ari wakaenda wakazungumza Amr bin al-As, akamwambia sikiza Abu Musa, kama hiyo mathalan mvumi uliokuweko ODM mathalan baina ya nani, kabla ya kugawanyika baina ya Kalonzo na nani na Raila, mfano bila ya kufanana yani. Kaambia watu tukimkubali Ali hawa wa huku watanena watakubali, tukinena ni Muawiya wale wa kule hawatakubali, dawa tuwauzulu wote, tutau wengine. Amr bin al-As amwambia nani? Abu Musa, tumuuzulu Imam Ali kama khalifa, tumuuzulu na Muawiya kama khalifa, tutauwe watatu, tutauwe ntungine, kutatua makutui tutatua, kwa sababu ukimtaua Ali watu wa Muawiya hawatokubali, tukimpitisha Muawiya watu wa Ali hawatokubali. Sawa sawa, twenzetu. Walipoa siku tatu manake hawa wale mitingi watoke na uamuzi, kukaitishwa watu siku hiyo ukaekwa mimbari wayao kutoa uamuzi. Sasa angalia Amr bin al-As sasa namna anavyozipanga siasa hapa. Akamwambia Abu Musa, wewe utapanda jukwaa umuuzulu khalifa wako, sababu hawa ndio wamepewa power sasa yao. Kisha na mimi nitapanda jukwaa ni muuzulu khalifa wangu, wewe utamuuzulu Ali na mimi nitamuuzulu Muawiya, takuwa kwisha. Kisha tutawaitisha watu kutaua khalifa mwingine. Sawa sawa, wakasikilia kwenye jukwaa watu tele uwandani, ngoja hukumu. Abu Musa amwambia Amr bin al-As, tafadhali panda jukwaa hilo uande. Amr bin al-As amwambia, mimi Nikutangulie wewe uliotangulizwa na mtume, akaanza kumuhesabia sasa zile sifa zake. Wewe mtu mzima, wewe kadhaa, wewe kila mahala mtume alikiweka wewe mbee. Jamaa akamwambia kweli Abu Musa hawezi kutangulia wewe, mtu mzima namna hii. Abu Musa akapanda akawatangazia watu kwamba mimi nimetukua uamuzi, nimemuuzulu Ali ibn Abi Talib, kuanzia sasa si khalifa tena. Akishuka akipanda Amr bin al-As akamwambia umemsikia Abu Musa, mimi nawatangazia kuanzia leo namtangaza Muawiya ni khalifa. Ikawa sasa kumeangaliana ya wapi, na kushaamuliwa kwamba watakalokuamua hawa ndilo. Ni tume imeundwa hii ifanye uchunguzi nini, kimaliza itoe nini uamuzi. Sasa Khawarij, mimi nataka kurudi tusitoke haya mambo ya sera marefu ha? Khawarij wakawa wamechanganyikiwa. Wao ndio walionena zita zisimame, waliomlazimisha Ali zita zisimame. Wao ndio waliomlazimisha Ali apekwe Abu Musa asipekwe nani? Ibnu Abbas. Sasa watafanya nini? Wakatoa fikra ya ndio, akanena la hukma illa lillah. Sisi hatutaki tena, hatutaki kutawaliwa na mtu yoyote sasa. Hatutaki Ali ibn Abi Talib, hatutaki Muawiya, hatutaki. Mwenye kutawali ni Mungu peke yake. Wakashika hii mabda hukumatullah, utawala wa nani? Wa Mungu. Inil hukmu illa lillah. Wao wakifahamu kwamba kwa hivyo hii masala kuweka makhalifa na nini ndio yameleta matatizo haya. Kwa nini hatumati Mungu mmoja kwa moja sasa yeye awe president ha? Ndio akanena la hukma illa lillah, hakuna utawala isipokuwa wa Mungu. Ndio Mwenyezi Imam Ali akawajibu maneno yake maarufu, akawaambia kalimatu haqqin urida biha batil, maneno ya kweli wanenayo hao, lakini makusudio yao ya batil. Sio kilo neno la kweli nyuma yake kuna ukweli. Yani wao Imam Ali akanena hawa wanaokusudia wataka Mungu ashuke yeye ahukumu, na Mungu hakupanga mambo namna hiyo. Mungu amepanga mwanadamu ahukumu kupitia utawala wake. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Sasa wao wakanena la, matatizo haya ni kwa sababu sisi tumemtawalisha mwanadamu, hatutaki tena kutawalisha mwanadamu. La, Uislamu waamini hukumatullah wa hukumatul insan. Mwanadamu ndio anaoendesha hono utawala wa Mungu. Tutakuwa inshallah kumweleza huyu mwanadamu ni nani, sawa, na hupata vipi nafasi ya kuwa mtawala akaendesha mambo ya Mungu katika ardhi hii. Kama nikiwa huko mtume hai tunena ni nani? Ni mtume sallallahu alaihi wa sallam. Yale tuliyozungumza yana wakati wa mtume, wakati wa makhalifa. Leo ni nani? Haya yatakuya mahala pake tutakapokuzungumza kiongozi wa dola ya Kiislamu ni nani. Lakini kitu ambacho tunataka tukibuni hapa ni hiki kwamba Uislamu waamini dola ni ya Mungu na yaendeshwa kupitia mkono wa nani? Wa mwanadamu. Na ndipo hapo utapata atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Mtii Mwenyezi Mungu ndio hukumatullah, wa atiu rasula, mtii mtumi, hukumatul insan, wa ulil amri minkum, na watawala wenu watakaokuya baada ya mtume. Waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Mwenye kumtii Mungu na mtumi wake. Sasa tamtiie mwanadamu? La, sijakwambia mwanadamu wowote, mwanadamu fulani. Na ndio utaipata aya ya Mwenyezi Mungu yakwambia innama waliyukumullahu, mwenye utawala nani? Ni Mungu. Innama waliyukumu Allah wa rasuluhu. Lakini Mungu pia amempa na mtume utawala huno. Walladhina amanu, amewapa na wale wanaoamini, alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'un, wale wanaosali na kutoa zaka wakiwa wamerukuu. Kwa hivyo wauona utawala unaposhuka, waanza kwenye hukumatullah, washuka kwenye hukumatul insan. Twaja kwa mwanadamu sasa anaupekesha utawala wa Mungu.
Na haya ndio utayapata katika katiba ya Irani. Imewaonesha hukumatullah kwamba la ilaha illa Allah. Sita katika sura ya kwanza, sikiza zinasema al-imanu, yani Jamhuri ya Kiislamu yaamini mambo haya, imenena yaamini Mungu peke yake, Qur'ani, kiyama. Asema al-imanu bil imama wal qiyada al-mustamirra wa dawruha al-asas fi istimrari thawra. Katiba hii baada ya kumwamini Mungu na kuamini Qur'ani na kuamini utumi na kuamini kiyama, yaamini uongozi, uimamu na qiyada na uongozi unaoendeleza malengo ya mbingu kwa ajili ya kudumu mapinduzi ya Kiislamu. Haya maneno yako wazi ya kuonesha kwamba kuna mwanadamu kati hapo anapofanya kazi. Kisha yaendelea katika kifungu chake cha mwisho ya kwambia yaamini al-ijtihadul mustamir, yaamini wanazuoni wanaojitahidi kuendelea. Lazima kila zama kuweko mwanachuoni ambaye amefika daraja ya ijtihad, awe amekusanya sharuti za wanafikihi, ajua kitabu cha Mungu na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo mwanachuoni, na awe ajua vyema kuitumia maendeleo yanayoendelea ya kielimu yao na teknolojia, atanganye hizo mbili, kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna ya Bwana Mtume na maendeleo ya kielimu, ili aweze kuendeleza utawala wa Mungu katika ardhi hii. Kwa hapa ndio sisi tutafanya nini? Tukamilisha misingi miwili sasa, hukumatullah wa hukumatul insan, lakini si kwa kupoa na watu, ni kwa kutoka kwa Mungu. Kuna tofauti. Leo sisi tunapokwenda kwenye voti kesho inshallah, mwisho wa 2007 Disemba, sijui lini, tukavoti, Wakenya wakaamua president ni fulani katika wamezojitokeza. Yule fulani leo amekuwa kwenye utawala. Utawala ule amepewa na nani? Na sisi, kura zetu. Sharia ile katika mustalaha kisiasa ndio ile huitwa sharia. Sharia, usharia wake wa kutawala ule ameupata wapi? Kuna aya ya Qur'ani? Kuna hadithi? Ni debe pale siku ile unapotanganywa amepata kura kadhaa na yeye ndiyo mshindi, ule ndo amepewa usharia wa kutawali sasa pale. Kwa hivyo demokrasia yatukua usharia wake kwa wanaloamua watu wengi. Uislamu watukua sharia yake kutoka kwa nani? Si wanaloamua watu. Sasa yule mtawala anaoketi yula dola ya Kiislamu, usharia wake autukua kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa watu. Na haya ni mambo nitakuja kuyafafanua baada yake kwenye mambo ya voti na voti yafanya kazi gani kwenye Uislamu. Lakini kwa sababu utawala wa Mungu, sharti yeye Mungu amwambie, mimi nimekutaua wewe na nimekupa uwezo wa kuendesha utawala wangu hapa ardhini. Sio watu waketi tu waamue dhidi ya uamuzi wa Mwenyezi Mungu. Msingi wa tatu. Kwa hivyo tumepata hukumatullah, hukumatul au nena daula ya Mungu, daula ya mwanadamu, hukumatul akhlaq. Msingi muhimu. Dola ya Kiislamu ni dola inaobuniwa juu ya maadili. Pia nitapenda kuwasomea msingi huu kutoka kwenye hii katiba ambayo leo naitukua kama sample. Katika msingi wa tatu ule uliosoma wa pili, msingi wa tatu wa sura ya kwanza, kifungu cha kwanza, yanena katiba: Asema khalqul manakhil musaid, ni lazima dola ya Kiislamu iunde mazingira yanayosaidia litanmiyatil akhlaq, makarimil akhlaq, kuboresha, kudevelop, ndio tanmia, kuboresha tabia njema na maadili mema juu ala asasi imani wattaqwa wa mukafahati kulli madhahiri alfasadi walijram, juu ya msingi wa imani na takwa na kupambana na madhari zote za ufisadi na uhalifu. Kwa hivyo dola ya Kiislamu ni dola ambayo yatembea juu ya maadili. Pengine utaniuliza mambo haya kwani makubwa hii au ustadhi, yale ya imani ni nini? La, usinene ni makubwa. Uharibifu mkubwa tulionao leo umeletwa na madhhabi ya kuondosha maadili, pragmatism. Hawa maslahi tu yao yamekuwa huzungumza, hakuna akhlaq. Tabu zote hizi tunazozipata sisi Kenya leo na ulimwengu mzima ni kwa sababu hakuna maadili. Watu wanazungumza lugha ya maslahi peke yake, kuna maadili kabisa. Lau kulikuwa kuna maadili, lau watu wameyewa kimaadili, asilimia kubwa ya ufisadi sisi tungeiondosha. Si polisi watakao kuondosha ufisadi, wajidanganya. Si tume za kupambana na corruption zitaondosha ufisadi, wajidanganya. Ni kumuunda raia awe yeye mwenyewe si mfisadi. Hapo ndipo dola. Jamanini, ziangalieni hizi serikali zinavyoenda, tembeeni muangalie namna zinavyosaidia ufisadi serikali. Leo angalieni zombo za habari, angaliani zombo za habari, si zetu tu, hata za hizo dola za Kiislamu zingine, si ya mkuu wao dola ya Kiislamu. Funguani leo Arabsat muangalie, muangalie channel za Kiislamu ziko hali gani Ramadhani hii. Kuna wengine wameweka khaima, kuna khaima zimewekwa sasa ya huitwa khaimatu shahri Ramadhani, khaima za shahri Ramadhani, yani za kukurubisha mwezi wa Ramadhani. Kisha huwetwa wale watezaji zishuri kila siku wengine. Kangia mwanamke kakata kiuno kuteza kishuri, hukaribisha mwezi wa Ramadhani. Subhanallah. Wewe umwambia Mwenyezi Mungu ateremshe, kisha chetu kinena zikiteremka tsunami na nini, watu wakaonena tumehiti nini ya Allah, mumehiti nini? Kila dakika huwa si wa Mwenyezi Mungu na kila nukta. Basi hasini Mungu faliyakun, paka mmekuwa humuasi Mungu kwenye matukufu yake, pia humteza shere. Wajua kuna sampuli mbili za kumwasi Mungu bwana. Weka disco, nena yeo mimi usiku umeamua kuweka disco, umekata shauri kumwasi nani? Mwenyezi Mungu. Lakini waja jamaa, yeo kuna Lailatul Qadri, tunataka kuweta buzi. Angalia maasia unavyoyatanganya yani. Mwenyezi Mungu amekwambia inna anzalnahu fi lailatul qadri, lailatul qadri khairun min alfi shahrin tanazzalu almalaika. Mtume akwambia uhuisheni usiku hunu kwa istighfari na toba na dua. Wewe umekabiri, mimi nimetaua siku ya kumwasi Mwenyezi Mungu na ndio kumwekea buzi siku ya Lailatul Qadri kwa jina la dini wa muasi Mungu. Ndio leo anavyomfanya Mungu ati kwa kurubishwa mwezi wa Ramadhani kwa zishuri. Subhanallah, hakuna maadili. Ndio ziangalieni leo, angaliani maskuli, angaliani ma college, ma university, wale ndio raia wema. Sababu raia bora katika serikali hizi za kidemokrasia ni raia gani? Ni watu educated, sio watu wamezosoma, watu ambao ni graduate, umetoka kwenye ma college, kwenye ma university. Hebu nenda ukayatembelee yale mazingira anayoyaishi ule mwanafunzi anaoundwa kuwa ndio raia wa kutegemeka katika Kenya hii, na kesho pengine awe mbunge yeye, na kesho kutwa pengine awe waziri, na baada ya kesho kutwa pengine yeye ndio awe rais wa kuiendesha serikali hii. Mwangalie uinuka kwenye mazingira gani, yako wapi maadili?
Kisha nyinyi mtakuya yeo baina laili wa dhuhaha, mwataka kumfanya mtu ambao ana miaka 60. Miaka 60 ameishi kwenye ufisadi, miaka 60 ameishi kwenye uharibifu, ati yeo tu kwa amekuwa rais mwataka kumfanya ni walii na ni mwadilifu, hana corruption. Mwajidanganya, mwajidanganya. Mtu miaka kwa miaka huzolewa kwa zibati ba paka apewe kwa peo, atiwe kwenye kibati, aondolewe. Ndio imekuwa maisha yake, ndio maadili yake, ndio nini. Ati leo amekuwa president wa Kenya, watakabadilike awe mtumi? Fa aina tadhhabun, malakum kaifa tahkumun, ndo wapi jamani? Watu wataka waangalie maadili yanaowalea watu, maadili yanaowalea viongozi. Mustarajie ati mtu leo amekuwa kiongozi ndio kutafungwa faili mzima ya nyuma. Atoka wapi? Endo wapi? Ni muhimu sana zitu kama hizi ndugu zangu. Ndio tukanena daula ya Kiislamu ni daulatul akhlaq, ambao leo sisi Waislamu tumekosa imani kwa sababu pia sisi tumekosa akhlaq. Tusikia mtu leo ukimwambia bana tutaka tupange thaura nini, kwambia tuwate bana, kila mtu upanga maslahi yake. Sizo lugha leo zimekuwa zungumzwa. Ile ni nini? Ni kwamba tumekosa imani, tumekosa imani, tumekosa maadili, mpaka tumekuja kuamini sisi kwamba mambo pia huenda namna hii tu kwa kutia na mtanga wa mato. La, mambo hayaendi namna hii kwa kutia na mtanga wa mato. Wakati umenifungiza, nasikia na kaseti zimemalizika. Nafikiri nitakoma hapa, ingawa sijamaliza haya hii pahala pa akhlaq. Msingi wa tatu nataka niumalize, niingie na msingi wa nne kesho unaoitwa mabda'u shahadatil umma. Kwa hivyo tumepata kuna mabda'u hukumatullah, dola ya Mungu, daulatul insan, daulatul akhlaq, daulatu shahadatil umma. Haya tutayakamilisha kesho. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna narghabu ilayka fi dawlatin karima tu'izzu biha al-islam wa ahlahu wa tudhillu biha an-nifaqa wa ahlahu وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين.